Niseme tu wazi kwamba ninyi nasikia mna ugomvi na Mama Samia. Ni kweli mna ugomvi naye? Nimekuja kuamua ugomvi huo. Mmegombana naye nini? Huyu mama Mzanzibari mmegombana naye nini? Maisha magumu, si ndio hivyo? Kwa hiyo mna ugomvi naye, sio? Na umaliza lini? Umalizeni ugomvi huo mwaka huu kwenye uchaguzi na mwaka ujao umemalize. Kwenye Biblia kuna mtu mmoja anaitwa Rehoboamu. Alikuwa mtawala baada ya Sulemani. Yule Rehoboamu alikabidhiwa nchi nzima na baba yake Sulemani. Wanakijiji wakamwambia, tupunguzie kongwa, tupunguzie ugumu wa maisha, badilisha, punguza tozo, ondoa kodi za hovyo hovyo, tuletee pembejeo. Walipomwambia wananchi hivyo, yeye akaenda kuwauliza wazee. Wazee wakamwambia wasikilize wananchi. Sasa akaona wazee kana kwamba wamemdanganya, akaenda kwa vijana wahuni. Vijana wakamwambia usiwasikilize wananchi, kawaambie kidole changu ni kinene kuliko cha baba yangu, mimi nitawapiga kwa mjeledi, sio kwa mtu tena. Sasa wale wananchi walivyoambiwa hivyo, waliomba kupunguziwa maisha yao marahisi, maisha yakawa magumu zaidi. Wananchi wakasema hatukutaki, wakamkataa. Na wananchi walipomkataa, na Mungu akamkataa. Kwa sababu Mungu anaheshimu sana sauti za watu, na sauti ya watu ni sauti ya Mungu. Na ninyi mkiamua, mmeamua. Uongo kweli? Safari hii niwaombe kitu kimoja, muungane mkatae aliyekataliwa na Mungu. Nawaambia mimi kama askofu, Mama Samia Suluhu Hassan amekataliwa na Mungu. Na hii taarifa imfikie. Kama Mungu wa mbinguni amemkataa asiye mkuu wa watu wake, wewe Mkalama unalazimisha nini? Mungu amemkataa. Wangapi wanampenda Mungu? Wangapi wanamsikiliza Mungu? Sasa mimi nawaambia Mungu amemkataa, na nyie mkataeni.